Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Nasib Abdul aka Diamond Platnumz aka Simba kutoka mbuga ya Tandale anazidi bwana kuchanja mbuga huko nchini Marekani baada ya rapa mkongwe duniani anayefahamika kwa jina la Snoop Dogg kuonekana kupenda sana ngoma yake inayokwenda kwa jina la NAANZAJE ambayo imetoka hivi karibuni. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Kikubwa zaidi ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel ya Rick Media, lakini pia ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usiache kututembelea kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Utapata update nyingi zaidi za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. As I told you kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye yeye kupitia ngoma yake ya Unaanzaje ambayo imetoka, NAANZAJE ambayo imetoka hivi karibuni, imeweza kumfikia rapa mkongwe anayefahamika kwa jina la Snoop Dogg, na pengine hii ikawa ni ngoma pendwa kwa Snoop Dogg, maana mpaka ameamua kuiposti kwenye Insta story yake. Of course ni masaa kama 19 hivi yamepita, Snoop Dogg ame screenshot ile video ya Diamond Platnumz na kuposti kwenye Insta story yake, so inamaanisha kwamba ameamua kumsupport Diamond Platnumz, lakini pia inaonekana NAANZAJE ikawa ni ngoma pendwa sana kwake, kwa sababu hii ni ngoma ya kwanza kwa Snoop Dogg kuiposti kupitia kwenye Insta story yake au kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii. Though Diamond Platnumz since atoke Marekani, hii sio project yake ya kwanza kuachia. Ameshaachia ngoma yake kama Iyo, lakini Snoop hajawahi kupost hata siku moja. So ni wazi kabisa kwamba NAANZAJE ikawa ni ngoma pendwa kwa Diamond Platnumz. Snoop na Diamond Platnumz walikutana nchini Marekani wiki kadhaa zilizopita, ambapo Diamond Platnumz alikuwa ameenda kwa ajili ya tuzo za BET. Yes, baada ya tuzo za BET Diamond Platnumz alifanya ziara kwenye studios mbalimbali, lakini pia kwenye makampuni mbalimbali, na kati ya watu ambao waliweza kukutana nao alikuwepo ni Snoop Dogg, na walizungumza mengi, yapo ya ushauri ambayo Diamond Platnumz aliweza kuya expose kwenye mitandao ya kijamii wakati Snoop Dogg akiwa anamshauri, lakini pia yapo binafsi ambayo Snoop pengine alimshauri Diamond Platnumz. So sasa hivi wawili hao wamekuwa kama vile ni washikaji, kwa sababu hata juzi kati hivi Diamond Platnumz aliposti kupitia Instagram yake, alikuwa anaongea kupitia WhatsApp call na rapper huyo mkubwa ulimwenguni Snoop Dogg aka Uncle Snoop. Yeah. So ndo hivyo bwana, NAANZAJE imefika kwa Snoop Dogg na ndo project yake ya kwanza kuiposti kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuonesha sapoti kwa Diamond Platnumz. Hii italeta nguvu pia kwa Diamond Platnumz na heshima pia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course mtu mkubwa kama Snoop Dogg kuposti sio kitu kidogo. Alipiga naye picha lakini hakuposti, lakini leo hii Snoop Dogg ameposti wimbo wake. So unaona kabisa kwamba ukaribu wao upo kikazi zaidi, na kazi ndizo ambazo sisi tunazitaka. By the way, kingine nataka nikujuze kwamba nyimbo nyingi za Diamond Platnumz ambazo anaziachia kama a bonus track huwa zinafanya vizuri sana. Nikukumbushe vizuri, ukimuona ni ngoma ambayo ililiki tu kama bonus track na ilifanya vizuri sana. Yaani ngoma nyingi ambazo Diamond Platnumz anakuwa anaziachia bana, ambazo zinatoka kama bonus, huwa zinafanya vizuri sana. Watu wanauliza kwa nini au zote achie kama bonus track, pengine zitaweza kuwa kali zaidi. Pamoja na kwamba official songs huwa zinafanya vizuri, lakini bonus track za Diamond Platnumz ni kati ya ngoma ambazo huwa zinapokelewa vizuri sana kiasi cha kwamba hata yeye mwenyewe naamini huwa anakuwa surprised, kwa sababu hata siku ya jana Diamond Platnumz aliposti pia kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwamba hii ngoma aliachia kama bonus track tu. Hata yeye mwenyewe alikuwa haikubali sana, lakini mwisho wa siku imekuwa ndio ngoma pendwa sana kwake. Na Diamond Platnumz ilifika stage mpaka akaanza kukumbushia mahusiano yake na TZ Sweetheart anayefahamika kwa jina la Wema Sepetu, ambapo Diamond alikuwa ameposti kipande cha wimbo huo na kuandika kwamba nikiitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na madam, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kuepa kurekodi, na hata show ikitokea na itafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati na utoa sikuuchukulia serious, niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimisi kunisikia nikiimba hivyo. Licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka, for some reason kadri muda uendavyo nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila ni usikiapo unanifanya nitamani tena kumpenda mtu na kuwa Tena kwenye mahusiano, japo ghafla akili timamu hunijiaga na kuniambia Simba, jifokasie zako kwenye kazi mwaya. Akaweka emoji kama mtu anarudi nyuma, hashtag NAANZAJE. Yes, hii ni kati ya posti ambayo ilienda viral sana jana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tunafahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Wema Sepetu yalikuwaje. Yalikuwa ni kati ya mahusiano bora sana ya Diamond Platnumz na mahusiano ambayo yalitrendi sana ya Diamond Platnumz mpaka pale ambapo alikuja kuhamia tena kwa Zari the Boss Lady, japo nayo yalitrend, lakini kiuhalisia ukifananisha na jinsi ambavyo mahusiano ya Diamond Platnumz na Wema Sepetu alikuwepo, basi ni wazi kabisa kwamba mahusiano yake na Wema Sepetu alikuwa ni mahusiano ambayo yalitrend sana kiasi cha kwamba watu wanaanza kuhisi kwamba pengine kuna chochote ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Yes, chochote kinaendelea kile mpaka sasa, kwa sababu Diamond tayari ana watoto. Tunafahamu Wema ana tatizo kidogo, hawezi kupata mtoto, japokuwa juhudi bado zinaendelea na hajakata tamaa. Je, pengine Diamond Platnumz kuwa na watoto anaweza kurudi tena nyuma kwa mrembo ambaye ni kipenzi cha Tanzania na ni mtu ambaye alikuwa anapendwa sana na Tanzania wakati wapo kwenye kapo yao. Yaani kapo yao ilikuwa ni kapo pendwa sana kutokana na namna ambavyo ilikuwa kwenye mitandao ya kijamii huku na kule. Yes, watu wameweka comment nyingi sana. Tumeona hata mama Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Bi Sandra bana, naye ameweza kuposti masuala ya madam. Timu nzima ya Diamond Platnumz jana ilikuwa inazungumzia sana kuhusiana na Madam Wema Sepetu, na kuna video pia ambazo zilikuwa zina trend pia zinamuonesha Wema Sepetu akiwa anacheza nyimbo za Diamond Platnumz akiwa na Lukamba pamoja na Romy Jons, kiasi cha kwamba watu wameanza kuhisi pengine mahusiano ya Diamond Platnumz na Wema Sepetu yakarudi, au kama mahusiano ya kimapenzi yakashindwa kurudi, basi kuna mahusiano ya karibu ambayo yanaenda kutengenezwa tena upya kati ya Wema Sepetu na Diamond Platnumz, kwa sababu ni watu ambao wanaonekana walikuwa wanapendana sana na upendo wao ulijionyesha zaidi hata kwenye mitandao ya kijamii, kiasi cha kwamba watu wengi wakawa wanavutiwa na kapo yao. Kati ya watu ambao walivutiwa pia na kapo yao, mimi pia nipo, nisijitoe hapo, kwa sababu by the time Diamond Platnumz anakuwa na Wema Sepetu, tayari Wema Sepetu alikuwa na jina kubwa sana, lakini tuliona jinsi ambavyo alimpa mileage Diamond Platnumz. Nyota zao ziliendana sana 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 kiasi cha kwamba zilimpa mileage sana Diamond Platnumz, ukiachilia mbali kufanya tu muziki, lakini pia ukiwa kama msanii lazima uwe na watu ambao wanaweza kukufikisha sehemu fulani. So ndivyo ambavyo kwa Diamond Platnumz ilifikisha sehemu fulani kapo yake na Wema Sepetu. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Unaweza kunicheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, kwa ajili ya kupata update mbalimbali, au sio? Bye bye.